بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Rabiu Thani mwaka wa 1443, katika darsa ya kitabu Hayatuna al-Usariya baina al-Waqi'i wal-Ma'mul لفضيلة الشيخ الدكتور محمد بن غالب العمري حفظه الله تعالى. Tuendelea na موضوع yetu الحياة الأسرية المشاكل والحلول, maisha ya kifamilia, matatizo yanayopatikana ndani yake na namna ya kutatua matatizo hayo. Tulifikia katika kuzungumzia sababu ambazo zapelekea mara nyingi watu kupata matatizo katika familia. Fikia sababu ya tano, na sababu hii ya tano ambao mara nyingi watu wapenda sana izungumzwe maudhui hii, lakini kwa kweli maudhui hii yatakikana izungumzwe kwa makini bila ya kutiana hamasa wala jazba. Watu wawe watalifanya hili jambo isiwe litasababisha mashakil katika ndoa, bali iwe ni kama vile jambo lolote lingine ambalo limeruhusiwa kisheria, likiwa litatekelezwa kama alivyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi ndani yake kuna kheri nyingi sana. As-sababu al-khamis, sababu ya tano, suu tasarruf al-azwaji fi mas'alati at-ta'addud, ni tasarruf mbaya zinazofanywa na baadhi ya waume au wake katika suala la mtu kuwa na zaidi ya mke mmoja. Sote tufahamu kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameliweka katika sheria yake jambo la mwanamume kuwa na zaidi ya mke mmoja kuwa ni mubah, ni halali. Qala shar'a Allah azza wa jalla at-ta'addud وجعله مباحا للرجل. Allah subhanahu wa ta'ala amliruhusu na kuliweka katika sheria yake jambo la mume kuwa zaidi ya mke mmoja, akalifanya ni mubah, ni mubah kwa yule mwanamume. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba', basi oweni mnaowapenda katika wanawake wawili au watatu au wanne. Fa in khiftum an la ta'dilu fawahida, na ikiwa mtahofu na kuogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi mmoja tu atosheleza. Kwa ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameliruhusu na kulifanya kuwa ni mubah kwa upande wa wanaume. Qala wa huwa min rahmatillahi bil ibad, na jambo hili la kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameruhusu kwa mwanamume kuoa zaidi ya mke mmoja ni katika rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake.
Pamoja na kuwa wengi katika watu hilo hawalifahamu kuwa hili jambo la taaddud ni rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya waja wake. وفيه من المصالح العظيمة كالاستعفاف وكثرة النسل وغيره. Na ndani yake kuna maslah makubwa mno, kama mwanamume kujizuia kutokamana na uchafu, kadhalika upande wa wanawake, kwa sababu mara nyingi mwanamume hatosheki na mke mmoja, mara nyingi huwa ni hivyo. Bali hata wale ambao wana mke mmoja wakati mwingine ni ile basi tu, lakini kama ingelikuwa hili jambo yuwaweza kulifanya basi angelifanya. Na kama mwanamke anashaka juu ya hili, amwambie mume wake, kwa hisani zako na kuparuhusa, nenda kaoe, kisha uone kama itapita wiki moja tu itapita, umeona huyo na pili, kisha ambie tena ongeza mwingine, wiki ya tatu tuongeza watatu, mwezi mmoja tu upiti, jamaa atakuwa na kampuni nne, yote afanya kazi vizuri kabisa. Na subhanallah, yani hili jambo ni ghariza, Allah amewaumba wanaume wako hivyo. Ni jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala ameumbia nalo wanaume, na hii ni kwa hikma zake Allah subhanahu wa ta'ala akafanya liwe hivi. Kwa hivyo ni jambo ambalo huwa ni sababu ya kumzuia yule mwanamume asiende katika uchafu, kadhalika kuwazuia wanawake. Kuna baadhi ya mujtamaat wanawake ni wengi sana. Lau kama kila mwanamume ataoa mke mmoja peke yake, basi watabakia wanawake wengi sana bila ya nini? Bila ya mume, watabakia wengi. Ingawa hili jambo ni zito mno kwa wanawake, ni zito mno, hawalipendi hata kulisikia, lakini ndivyo ilivyo sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ina hikma kubwa ndani yake. Wa kathrati nasl, kadhalika kuwa na watoto wengi, sababu hili ni katika malengo ya mtu kuingia katika ibada ya ndoa. Tanakahu takthuru, Mtume sallallahu alayhi wasallam oaneni ili mpate kuwa wengi. Kwa mfano mimi nina sahabi yangu mmoja namjua, ana wake watatu. Karibuni tu hivi ananiambia, alhamdulillah bwana, kwa pamoja hivi mwezi mmoja mmepata watoto watatu. Watoto watatu kwa pamoja. Si mwaka huu alafu mwaka ule, mwaka ule, kwa mara moja, kwa mkupuo mmoja ampata watoto watatu. Sasa kwa mfano huyu itokee mwaka huu apate watoto watatu hivyo, mwaka ujao watatu. Kuna mwingine ana mmoja, akipata mmoja leo aongojea miaka miwili hivi angalau yule mama apate tena nguvu zake aweze kubeba tena mwingine. Umeona? Tofauti tofauti. Kwa hivyo ikiwa hao watazaliwa watatu watatu watatu, mara tatu yana watoto ngapi? 9. Wakati huu mwingine mara tatu na watoto ngapi? Watatu. Kwa hiyo ni katika hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kukithirisha umma ili watu wawe wengi. Kwa hivyo ikiwa mtu ahitaji kuwa na watoto wengi, basi njia ya sahali mfano nini? Ni kuwa awe na zaidi ya mke mmoja, ndio atazaa watoto wengi zaidi. Wako katika watu ambao familia mzee mmoja na watoto 50 na tuwajua ndugu 50 na. Sasa usione wivu, wako wengi kweli we, mwambie babako afanye bidii. Kama mke ni mmoja basi inshallah mtakuwa kama 10, mkizidi sana 11 mpaka 15, yawezekana. Yawezekana. Lakini naye huyo mama akishamaliza hao, na yeye hatembei tena, manake atakuwa ameathirika pakubwa sana. Almuhim, miongoni mwa malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwaruhusu wanaume kuwa zaidi ya mke mmoja ni kukithirisha kizazi wa ghairi na mengineo katika malengo mazuri yaliyomo ndani yake. Walaysa sababan min asbabi almashakil alusariyati fi dhatihi, kuoa zaidi ya mke mmoja si sababu ya matatizo katika familia. Dhati ya kile kitendo cha kuoa si sababu ya matatizo. Wa inma su'u at-tasarrufi fihi huwa sababu min asbab al-mashakil al-usariyya, Ni kule mtu kuamiliana vibaya na hili jambo ndiyo sababu ya kuleta matatizo katika familia. Lakini asli ya kitendo cha mtu kuoa zaidi ya mke mmoja hakina matatizo yote dhati yake kile kitendo. Matatizo ni tasarruf imma ya yule mume namna anavyolipeleka hili jambo, ama mke namna anavyolipokea hili jambo, haswa yule mke wa kwanza namna anavyolipokea hili jambo. Sasa hapa ndiyo panapotokea matatizo. Qala والتعدد قرار يحتاج إلى قوة وصبر لمن رأى من نفسه المقدرة على إعالة زوجتين وأسرتين أو أكثر. Na kule mtu kuwa na zaidi ya mke mmoja ni maamuzi ambayo yahitaji nguvu, yahitaji subra kwa yule ambaye ajiona katika nafsi yake anao uwezo wa kusimamia wake wawili au familia mbili au zaidi. Ikiwa ajiona anao uwezo, basi ajue hili jambo lahitaji nini? Subra, na lahitaji nguvu. Mtu awe ana nguvu ya kuweza kusimamia familia zile mbili au tatu au nne, na ndani yake pia lazima awe na subra kubwa sana ndani yake. Qala walakin at-ta'addud la yakunu kama tashtahi nafsu az-zawj wa tahwa, bal lahu shurut wa dhawabit min alwajib ittiba'uha. Sema lakini atakatufahamu jambo la kuwa na zaidi ya mke mmoja haliwi kama anavyopendelea yule mume na kutamani, bali lina masharti yake, lina vidhibiti vyake. Si kwenda tu kuongeza wake tu kwa sababu fulani akionekana akiulizwa vipi, mimi wawili bwana, ona do yule jamaa bwana aonekana mwenyewe kweli kweli, wacha na mimi pia. Si masala hayo. Hili jambo si jambo la kujifutua futua na kujisifu mbele ya watu. Kuna watu wajisifu kumbe ana lolote huko nyumbani, balaa tupu, mateso matupu. Hao ndo tunaowazungumzia hapa. Ataka tu yeye aseme mbele za watu kwa mimi na familia mbili au na familia tatu, lakini ukiangalia namna wanavyoishi taabani, balaa, muamala wake mbovu, bali aweza kuwa huyo ndio katika hao tunaowazungumzia hapa, ambao wanasuu tasarruf katika hili jambo, wakapelekea likaonekana ni kama jarima, ni kama jambo ovu, na hawa ndio wanaosababisha mashakil katika mujtamaa. Sasa mwanamke akiangalia fulana ambaye ameongezewa mke, huu ndio muamala mume wake anamfanyia, afikiria yeye pia mume wake atamfanyia vile vile. Kwa hiyo ndio hili jambo kaliona mara nyingi katika mujtamaa lakataliwa kwa sababu ya suu tasarruf ya baadhi ya wanaume au baadhi ya wanawake, au baadhi ya wanawake. Minha, miongoni mwa masharti, al-adlu baina az-zawjat, kufanya uadilifu baina ya wake zako. Na hili ndio jambo muhimu zaidi, jambo muhimu zaidi katika jambo la taaddud ni uadilifu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala hilo akalitaja, bali akaonya na kusema fa in khiftum alla ta'dilu fawahid, ikiwa mwachelea kuwa hamwezi kuwa waadilifu basi mmoja tu yatosha. Qala waqad qala Allah subhanahu fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Wal 'adlu al-matlub min ar-rajuli, uadilifu unaotakikana kwa mume katika jambo hili, huwa taswiyatu baina az-zawjati fi an-nafaqa, ni kusawazisha baina ya wake zake katika usimamizi, kula kwao, kulala kwao, mavazi yao, awe atafanya uadilifu katika hilo. Walkiswa, katika mavazi, walmabit, kadhalika katika kulala, awe atagawa kwa uadilifu zile siku, ikiwa ni siku moja huku siku moja huku, ikiwa ni miji mbalimbali labda wiki moja huku wiki moja huku, ama ni mbali zaidi akapiga mwezi huku mwezi kwingine. Kwa mfano huo ambao kiumuhimu ni kuwa kuna nini na uadilifu katika suala hili.
Kwa zile siku utazigawanya kwa uadilifu bila ya kumdhulumu mmoja juu ya mwingine. Wanahwi dhalika min al-umur, na mfano wa mambo kama haya, atakikana awe na uadilifu sana. Bal kana as-salafu yahrisuna ala al-adli fima laysa biwajibin, bali salafu salih wengine walikuwa wakijibidisha sana katika kufanya uadilifu mpaka katika mambo mengine ambayo si ya wajibu. Wewe mwenyewe utashangaa ukisikia katika lipi, kataswiyati bilqubali watibi, katika kumbusu yule mke pia aisabu ili huku aweke idadi ile ile ambayo ataiweka na huku. Kadhalika manukato, ikiwa amejiweka manukato kwa huyu alipokwenda kwake, na pia kule ajiweka manukato anapokwenda kwake. Kwa namna hii mpaka wakafikia, pamoja na kuwa haya si wajibu, lakini wakafikia katika hali kama hii. Kama yakulu Jabir ibn Zaid rahimahullah, kana limra'atani fakuntu a'dilu bainahuma hatta fil qubali. Sema Jabir bin Zaid rahimahullah kuwa mimi nilikuwa na wake wawili na nilikuwa nikifanya uadilifu baina yao hata katika kuwabusu wake zangu. وجاء عن مجاهد رحمه الله أنه قال كانوا يستحبون أن يعدلوا بين النساء حتى في الطيب فيتطيب لهذه كما يتطيب لهذه. Sema walikuwa yani salaf wakipendelea sana kufanya uadilifu baina ya wanawake hata katika manukato, bimaana akiweka manukato kwa huyu anapokwenda kwake na huyu pia iwafanye hivyo hivyo, si kwa huyu analeta manukato ifika kwa huyu hafanyi mfano. Pamoja na kuwa hili jambo sio nini, sio wajibu. Kwa jambo la kwanza kabisa la muhimu ni mtu kuwa mwadilifu baina ya wake zake, na hili ndio wengi katika watu limekosekana kwao. Hili limekosekana, kule kuwa mwadilifu mtu baina ya wake zake. Na pengine laweza kuwa lachangiwa hili na upande wa wanawake pia. Upande wa wanawake huwachangia. Sasa mwanamume akiwa dhaifu kidogo aweza kuukosa ule uadilifu baina ya nini, ya wake zake. Ukamwona mmoja ajifanya kama kichaa vile, ukiwa watoka waenda kwa yule mwingine ajifanya hu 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 hu, wadia ajifanya wadia. Ndio niwaambia mwanzo ataka nguvu na nini na subra. Fanya subra. So basi siendi tena, basi nitabaki hapa basi. Ajifanya nyamaza. Mwongo mkubwa. Kuwa mwanamume ikiwa maadamu umeamua basi ni lazima uwe mwadilifu, kwa sababu hataulizwa yeye yule mama yule anayekupigia kelele yule alia, aulizwe yeye. Wallahi utakuja kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hili jambo. Wajua, usiliweke kuwa ni jambo la kawaida tu utalifanya, kuna hisabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakuja kuulizwa kuhusu uadilifu wako juu ya hili jambo. Kwa hiyo usimwangalie yeye yule, jiangalie wewe utakaposimama mbele ya Allah. Jiangalie utakaposimama. Kama vile kwa mfano mtu ajijua hawezi kujizuia kutokamana na zina mpaka aongeze mke. Hatoshi yule mke mmoja, hawezi kumtosheleza. Sasa hapo usiangalie kuwa lakini atalia kweli kweli yule, atapiga kelele. Wewe utakwenda kuchoma ukizini. Wewe enda kwenye adhabu, waliyadhu billah. Kumbuka maneno ya Allah, wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawm al-qiyama wa yakhlud fihi muhana. Kuna mambo makubwa kesho. Sasa sema mimi naogopa, wajua hivi, alafu wazini. Wazini mtu afanye uchafu mpaka mwisho wa balaa katika familia yake ile. Amegunduliwa kuwa yafanya mambo ya uchafu huyu. Ma'al asaf shadid, kuna baadhi ya wanawake waradhi yule mume aingie katika uchafu wa zina, lakini asiongeze mke, au na sijui kitu gani. Sasa hapa wewe usitizame kuwa lakini wajua atakasirika na wewe enda kwenye uchafu wa zina. Sasa hapa wewe jitizame wewe utakaposimama mbele ya Allah jalla fi ula.
Kuna adhabu kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maadamu wajijua huwezi, basi tawakkal ala Allah. Muhimu haya masharti utayatekeleza. Kwa sharti la kwanza ni al-adlu baina az-zawjat, na kama nilivyotaja ila taka quwwa na subra, taka nguvu na subra, kuwa mwadilifu baina ya nani wake zako. Thaniyan al-qudratu ala al-infaq, uwe na uwezo wa kuweza kuwasimamia hao wanawake. We huyo mke mmoja ule naye wadaiwa fizi ya skuli, wadaiwa fizi ya madrasa, wewe kula kwa kwenye tabu, kisha wajasikika anaongeza mke. Sasa utamsimamia vipi huyo mke mwingine? Na wewe ule uwezo wa kumsimamia yule wa kwanza huna uwezo huo. Kwa sharti la pili ni kuwa alqudratu ala al-infaq. وقد قال الله عز وجل وليستعفف الذين لا يجدون نكاحا حتى يغنيهم الله من فضله. Na wajizuilie na machafu wale wasiokuwa na kupata uwezo wa kuoa mpaka Allah subhanahu wa ta'ala awatajirishe kwa fadhila zake, awape uwezo. Akishakupa uwezo sawa, lakini huna uwezo, hata kodi ya nyumba yako yenyewe wapata tabu kuilipa, hao mwingine utamlipia wapi? Labda pengine uolewe, yani bimaana upate mke tajiri ana uwezo na nini, akwambia mimi nataka unioe tu basi. Pengine labda na hiyo familia ya kwanza pia kwambia nitakusaidia kuisimamia hizo fees na nini nini juu yangu. Basi hii ilikuwa nini hiyo? Waswahili wa kwetu wakwambia riziki mantasha. Subhanallah, tukwetu mmoja yarzuqu man yasha'u bighairi, tukwambia riziki mantasha hiyo. Yani kama mbe nkuja yenyewe riziki. Sasa hili ni swala lingine, hili natokea nadra, lakini pia hili litakupa tabu katika kufanya nini uadilifu. Sasa sababu kule ukiona wapata kile unachokihitajia, sasa utaanza kumidi upande mmoja, huu upande mwingine ukafanya nini dhulma. Mara nyingi pia yatokea hivyo. Almuhimu uwezo, kuwa na uwezo katika kuweza kuongeza mke na kumsimamia. Fazawju in addada fa innahu yahrisu ala al-ihsani li zawjatihi wal-adli bainahum fi umuri an-nafaqa. Kwa mume akiwa ataongeza familia, basi awe na pupa ya kuwafanyia wema wake zake na uadilifu baina yao katika jambo la kutoa. Lakin in raa min nafsihi عدم الاستطاعة على الإنفاق فليستعفف وليكتفي بواحدة. Lakini akijiona katika nafsi yake kuwa hana uwezo wa kuwasimamia, basi awe atajizuia na uchafu na atosheke na yule mke mmoja kwa sasa mpaka Allah atakapompa uwezo. Wa fil hadithi, kumbuka katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea sahaba Abu Huraira katika Sunan Abi Daud na Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kana lahum ra'atani, yoyote atakayekuwa na wake wawili, yamilu li ahadihima ala al-ukhra, akamili kwa mmoja wao juu ya mwingine, bimaana hakufanya nini uadilifu, akawa upande mmoja ameupa zaidi kuliko mwingine. Jaa yawma alqiyamati ahadu shiqqaihi ma'il, atakuja siku ya kiyama ubavu mmoja umemili, bimaana atembea kama ubavu mmoja uko chini mwingine uko juu. Kwa namna hiyo siku ya kiyama fufuliwa namna hiyo, ili wajulikane wana wale ni wale walikuwa na wake zaidi ya mmoja, lakini walikuwa wafanye nini uadilifu. Ndio haya ninayozungumzia. Kwa hiyo akalia, akaruka, akafanya nini, akafanya nini. Wewe kumbuka hii hadithi, utafufuliwa siku ya kiyama watembea ubavu mmoja umemili chini, mwingine uko juu, wasimamishwa mbele ya Allah katika hali kama hii, kwa sababu ukosa nini uadilifu.
Usiangalie fulani mamake fulani atapiga kelele, apige kelele we tia uziwi aso. Lazima uwe mwadilifu. Wewe chako wewe hapa ni uadilifu. Qala wa mimma yanbaghi an yatahalla bihi az-zawj fi hadha al-amri sa'at al-bal wa rahabat as-sadri wa ihtisab al-ajri min Allah subhanahu wa ta'ala wa husn al-mudarah wat-taghaful والرفقة مع دماثة الخلق وحسن العناية والرعاية والاجتهاد في إظهار العدل والإكرام والسعي في التآلف بين الزوجات وتقريب القلوب وحسن المنطق في ذلك. Na hili ni jambo muhimu sana katika yale ambayo yampasa yule mume ajipambe nayo katika jambo hili. Lazima awe na kifua kipana mno, kwa sababu ataudhiwa kweli kweli. Na ndivyo walivyo wanawake, haswa likija katika swala la nini la mtu kuwa na zaidi ya mke mmoja. Ule wivu saa nyingine huleta balaa. Kwa lazima uwe na kifua kipana sana, akili yako mwanzo ipanuke na uwe na kifua kipana. Na siku zote watu wenye wake wawili akili yao ni kubwa kuliko mwenye mke mmoja. Jua hilo. Watu wenye wake wawili werevu kuliko mwenye mke mmoja. Wewe utaona tu, amiliana naye tu utamwona mwerevu kweli kweli. Manake kila siku yeye ndo kazi yake, ajue yuko hapa hivi, yuko vile, yuko hivi, yuko vile, mwerevu kweli kweli. Kwa hiyo hili la muathiri mpaka katika maisha yake, wa mwerevu kweli. Si werevu wa kunini watu, lakini yani Allah humpa akili pana zaidi, kwa afungue kifua chake kiwe kipana na atarajie malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Si bwana ukifika nyumbani we mkali kweli kweli, kwa nini? Kwa sababu hiki na hiki. Fungua kifua chako kiwe kipana na ujue namna ya kuamiliana na yule mke, mudara na taghaful. Ona, jifanye kama ambaye hukumsikia, ankuudhi na hili kama ambaye alikutokea, sahau tu, achana naye. Ni wivu kwa sababu akupenda ndio afanye hivyo, yeye aona akifanya hivyo basi. Saa nyingine ule ubinadamu yuko hivyo. Kwa hivyo ni lazima uwe na nini? Na kifua kipana na utaghaful na upole. Uwe mpole, maanake pale utaudhiwa. Eti wewe watarajia waja kwa mke wako wa kwanza, ombe basi mimi naongeza mke, mashaallah, endelea hivyo hivyo. Utaki kuongeza na watatu? Utaona utawaka moto hapo, petroli. Hivyo lazima ina nini? Na subra, na utumie upole. Kwa njia hizi ukitumia, inshallah biidhnillah taala, pole pole binadamu watatulia. Kwa wanawake wasiseme kuona sasa wafundishwa tekniki, ndio hivyo ilivyo. Sasa atakafanyeje? Nimwambie kuwa mkali, mpige, fanye hivi? Si lishakuwa, si ni amri ya Allah hii, huwezi kuikataa wewe. Mwanzo waelewe wanawake, na sasa najua kuna wanawake wanisikiliza. Huna ruhusa ya kumkataza mume wewe kuoa mke wa pili. Hili aliko katika mikono yako. Na hata ukasikia ameoa, huna ruhusa wewe kusema mimi natoka nyumba nini. Haya yote wajitia kwenye matatizo wewe na Mola wako, wapata dhambi. Kumkera yule mume kwa sababu ameoa mke wa pili ni makosa, sawa, yani si jambo ambalo mwanamke yani alikubali tu hivi hivi, lakini lazima ajidhibiti na nini? Na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sheria ya Allah imekuwekea mipaka, huwezi kuivuka. Sasa ukivuka wajiletea matatizo wewe na wajikusanyia madhambi, waliyadhu billah. Hapiga kelele we, ashaolewa mke wa pili, ndio iweje? Sasa badala ya wewe kuishi katika utulivu ndani ya nyumba yako, wewe waishi na dhiki. Alafu kuna vidudu watu, kuna wanawake wengine waovu, haswa hii Mombasa hii tunaoishi sisi. Hapo hapo atapata marafiki wa ajabu sana. Hao waitwa BBC Mombasa, si London. Mombasa na CNN. Ni wambea hao.
Kwasa basi yao kina mama hao kazi yao wao ni wa kuangalia kama jirani. Sasa kule uliko ongeza nyumba kule jirani pale utamwona yuko kwenye dirisha pale atungulia, anaingia saa ngapi anatoka, kisha hapo hapo WhatsApp zafanya kazi, ndio yuingia hivi tena. Leo namuona mvaa vizuri, afurahi, akija kwako ajifanya kasirika, yani fitina tu. Wallahi alazim, kuna wake kazi yao ni kutia fitina tu. Sasa wewe ukija nyumbani kwako kwa waka moto kweli kweli, kuna nini jamani? Wafikiri sijui, wajua nini? Wewe wajuaje una satellite? Kumbe ana satellite ya mtu pale amekaa. Lakini huyo mwanamke anayemtilia fitina hivyo, yeye kwake amekaa raha mstarehe, na mume wake hata habari hana. Alafu wakuletea habari, waambie wakuletea fulusi, si habari tu za kukuudhi peke yake. Na angalau kidogo alete bahasha, M-Pesa. Dadangu nakuona una dhiki kweli, hatakuwa 10,000. Shukran, na hii habari nakupa basi, antoka onkwenda hoteli na huyo mke mwingine. Sawa hivyo, lakini na teni juu, angalau yeye apate cha kumfuta machozi, si ndio? Lakini fitina tu bwana. Sasa kuna wanawake wengine kazi yao kufitinisha tu watu, hao pia waleta uharibifu. Kwa hivyo mume awe na kifua kipana, tena ma'a damathati alkhuluq, aylin alkhuluq, na tabia yake lazima igeuke iwe laini, mpaka yule mwanamke aseme kutoka awe mke wa pili amekuwa laini kweli kweli, si kama vile alivyokuwa, yani kuwa mbora zaidi kuliko vile alivyokuwa. Umfanyie muamala mzuri hata kuliko vile alivyokuwa. Kwa sababu pia hapa baadhi ya wanawake wajaribu, angalia ambadilika ama ni yule yule. Sasa ukionyesha mabadiliko kaanza ukali ukali na nini, na ulikuwa huko hivyo, siona sasa ili jambo lilileta uharibifu katika familia, su tasarrufi. Sasa hapa ni lazima utumie upole na uwe utawashughulikia familia yako. Jitahidi sana katika kudhihirisha uadilifu na kumkirimu mkeo wa kwanza na wa pili, na kukimbilia katika jambo la kuleta masikilizano katika familia yako, ingawa hili jambo ni gumu mno, hasa katika bia tunaoishi. Utakuta wanawake huyu na yule mke mwenza hawasikilizani pamba na moto, na haiishi kwao. Hiyo yapelekwa kwa nani? Kwa watoto. Wakikaa na watoto wao, huyu wamzungumzia watoto wa yule na yule mzungumzia watoto ndugu wao kwa baba, lakini wakawa hawaelewani kabisa. Chanzo nani? Ni akina mama. Kuna hisabu kesho kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hao wachangia katika watuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum, waingia kwenye laana. Mama huyu hataki kumuona mtoto wa yule ankuja kwake, akija pale kwake atapewa maneno kweli kweli, na yule kadhalika. Yani yule baba apata tabu sana kuwaunganisha watoto wake aliyowazaa. Sababu nani? Ni akina mama hawa. Makosa makubwa sana. Yule baba ajaribu kuleta ule undugu, pengine labda wachukue watoto huyu awalete kwa nyumba ya huyu wakae pale siku mbili tatu wazoeane nini, hataki kabisa. Wataondoka lini sasa hawa? Mimi napika tu hapa, kwani kuna harusi? Kuna watoto wengi kweli wewe? Si. Yani aleta chuki mama huyu dhidi ya familia, na huyu atachuki dhidi ya familia. Allah warehemu wanawake wa zamani, wallahi walikuwa na heshima sana. Huyu aweza kuwalea watoto wako. Kwa nini? Kwa sababu huyo mume ameoa zaidi ya mke mmoja. Chuki kweli kweli, chuki mbaya yani tena kwa ndani ya moyo wake achukia kabisa nini? Watoto wa yule na huyo watoto wa huyo. Sasa ngoja yule baba anguke afe, na alikuwa tajiri. Mtaona ndondi hapo. Watu wapelekana mbio, watu wapeleka. Kwa nini? Kama hawa wana wale ni maadui na wale wana hawa nani ni maadui. Wameingia katika jambo ambalo si lao na wale wanaingia jambo si lao. Kwa hapa ndio waona sasa vile vita vyaanza. Sababu nani? Sababu akina mama. Mara nyingi Mpende mkatae, nyinyi ndio mnaoleta chuki. Chuki mbaya Sheikh, waleta chuki mbaya. Kuna baadhi ya watu ambao wana zaidi ya familia moja walipokuwa watu wazima, mpaka mtu aweza kufukuzwa katika moja katika zile familia, usije tena hapa. Nani hao? Watoto wake, mpaka umwache mama yule. Kunani? Watoto hao washakuwa wakubwa sasa, washakuwa na uwezo, wana uwezo sasa. Yule baba yao awa kama nini? Kama karatasi ya chooni, si chochote mbele yao. Na tena akiwa hana uwezo huo mkubwa, basi na wao wamepata makazi sasa, washasoma, wafanya kazi huko na kule, waanza kumdharau mtu mzima kama yule. Aliyepandikiza chuki nani? Akina mama. Chuki kama hizi. Na pengine mwenyewe anaolewa mke wa pili si mtu wa kuolewa mbasi tu, ambahatika basi riziki Allah muandikia akaolewa, aleta chuki pia ndani ya familia. Lau kama angewachwa angebakia hivyo hivyo mpaka akawa mama mkubwa, mtamani nilee na mimi watoto, wala mpe na mimi natamani nilee watoto, tamani nilee watoto. Na ungeingia katika familia wewe leta balaa. Hili jambo pia liangaliwe vizuri sana. Mume kwa kweli, mara nyingi mwanamume hawezi kukubali baina ya watoto wake wa familia hii wa familia ati wawe hawapatani, la, afanya bidii wawe wasikilizane. Lakini mara nyingi hasa katika mujtamaa tunaoishi sisi, mara nyingi utawapata, si wote, lakini mara asilimia kubwa ya kina mama waweka chuki baina ya watoto wao, chuki kubwa sana. Wa taqrib alqulub, ajaribu kuzikaribisha zile nyoyo. Tunaweza kusema wako katika wanawake ambao wameolewa zaidi ya mmoja, na wallahi wapendana, waishi vizuri. Yule bwana akipata wageni, atawajua baadhi ya ndugu zetu, Allah ibarik lahum, huyu atapika mchele, yule atapika mchuzi, yule atapika keki, yule atapika hiki. Hao waleta pamoja, hapo kuna mgeni, ni mgeni wa mume wao. Lakini wengine basi ninakuja na mgeni, ukuona siku kuja mgeni wangu, kwangu siku yangu aniletea mgeni. Kunani? Siku yangu aniletea mgeni, siku ya yule mbona umletee mgeni? Wanchokesha tu hapa, basi sipiki, utampeleka hoteli. Ndio nasema atakawe na kifua kipana. Mambo kama hayo waweza kuyaona katika familia. Utafanyaje sasa? Ndio ashakuwa huyo mnyonge maskini, watoka atafuta hoteli, akakope hata huko hoteli, lakini ile kelele anayoipata pale aona tafash ya nini, tafash ya nini, huyo atoka. Na nyinyi wageni pia mkienda kwenye majumba kama haya msianze visa visa vyenu. Mashallah, basi hapa muonaje ya mambo ya nini? Mwanza kutoa visa, basi kuoa mke mmoja ndio yule bwana amealika wageni, anza bwana wajua kuona wake wawili bwana raha bwana hivi na hivi na hivi, mara sikia sufuria za tupo huko, yeye na wageni wake bara fukuziliwa mbali. Pia nyinyi wageni msiwe mkasababisha nini balaa katika nyumba. Wewe ukija kula nda zako, maana nyinyi hamzungumzi mambo hayo mpaka mwende kwa watu. Kuna watu wengine mpaka waende kwa watu wanazungumza mambo kama hayo. Kwake yeye almuhimu, ikiwa itatokea kuwa wanawake wale waliolewa na mume mmoja watapendana, ni kheri kubwa sana, ni kheri kubwa sana. Ingawa hili pia ni nadra. Wallahi mimi namjua bwana mmoja talib ilmi kwa Makka, Yemen, ana wake hao wawili waishi katika flati hii moja, nyumba moja, moja chumba hiki, moja chumba kile, na wako na watoto wao wawalea pamoja. Kuna wakati mmoja namtembelea, tuko Makka kule, alikuwa amepatiwa nyumba ya wanafunzi kwa basi hii nyumba ya pili utaleta familia yako moja huku moja huku. Wallahi wale wanawake walikataa, na wale watoto wale wakasema wataka kutufarikisha baina sisi na mama zetu hapa hapa. Roho safi. Hii bwana ukiiona iweza kuuma kidole hii. Utaipata wapi namna kama hii?
Namna wanavyosikilizana ajabu. Wallahi alazim, sizungumzii mambo ya kutunga, ni kweli. Na haya si tu yatokea. Wazee ukiwauliza watakwambia kweli kulikuwa na mzee fulani zamani walikuwa hivi. Aishi nyumba moja. Siku moja yuko huku, siku moja yuko pale pale ndani ya nyumba yake. Na wala hata hakuna mmoja ampigiza mwenzake kelele na nini, waishi tu kama dada wawili wako pamoja. Wengine watasema hilo lawezekana vipi? Hawa watoka wapi hao? Watoka dunia hii hii. Lakini wana akili kubwa. Akili zao hawa wanawake ni kubwa mno. Na waishi vizuri tu. Sheikh Saleh As-Suhaimi hafidhahullah katika mojawapo wa darasa zungumza sema, mbona mimi nina wake wanne, wenda umra pamoja, wasaidiana mpaka kubeba mizigo nini, tukisafiri twenda pamoja, tukirudi wala hakuna mashakila. Yazungumza hivyo, sema ni wenyewe, ikiwa watasikilizana ni khairi, neema. Kwa hivyo na pia awe na mazungumzo mazuri anapozungumza na wake zake. قال وأما بيان تفصيل إدراج هذا الحكم ضمن المشاكل الأسرية فسببها السلوك الخاطئ الذي شوه صورة هذا الحكم من الأزواج سواء كان معددا أو أم غير معدد كالآتي. أما kupambanua zaidi katika hili jambo, kuliingiza katika mashakili ya familia, sababu yake ni ule muondoko na mwenendo wa kimakosa wa baadhi ya wanaume au wanawake ulioharibu sura ya hii hukumu, imma kwa waume au kwa wake. Na zaidi hili kwa upande wa wanaume uharibu sana, iwe ni mume ambaye ana zaidi ya mke mmoja ama yule mwenye mke mmoja. Nyinyi mtashangaa, kuna wanaume wana mke mmoja lakini hao ndo waharibu hili jambo. Kijamaa kina mke mmoja kina kelele kweli ndani ya nyumba. Unajua nitakuongezea mke wewe. Kila saa kiti na mke wake, nitakuongezea mke wewe. Mimi nafikiria ni mke wa pili. Nani ankuuliza? Nani ankuuliza wewe? Wewe unataka kuona mbona umwambie mumuudhi mke wako kila saa. Hautakuja kuwazungumza hapa wanaume hao. Alima na ana shamba. Yeye alima afuga sio na hana shamba. Unajua mimi nitapanda pale, nitapanda mapapayo pale, liko wapi lo shamba lako? Kelele tu ndani ya nyumba, waleta dhiki tu kwa mke wako, na wala huna mke wa pili. Na wengine wenyewe wake wawili pia waleta balaa, wauza wenzao kwa wengine wanaotaka kwenda kuingia katika hili jambo. Sasa hawa tutakuja kuwazungumzia hao biidhnillah katika kikao kitakachokuja. Waharibifu wale wanaoharibu katika hili jambo wakapelekea sasa imekuwa ni ngumu sana. Kuna watu wengine maskini wapata tabu, wamo humo nkaa watamani kweli kweli, lakini da, kwa sababu ya hawa walioharibu hawa, hili jambo la zito sana. Hao utakuja kuwasema insha Allah taala, hao wanaotuuza kuja kuwazungumza insha Allah hapa. Na kama wewe ni mmoja wao, basi tabia hiyo uiache, tabia hiyo uiache, sababu wewe ndio unaoleta matatizo ndani ya nyumba. Sasa yale matatizo yaingia vipi katika swala hili, tutakuja kuyajua insha Allah taala katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.